Naam, mtazamaji wa TRC Reli TV, nikukaribishe katika mwendelezo wa taarifa zetu za habari, ambapo leo tupo katika mji huu wa Morogoro katika kijiji cha Mtego wa Simba, na kazi kubwa tunayo hapa ni uhamishaji wa makaburi ambayo yako katikati ya njia ya mradi wa miundombinu ya umeme. Mara tu baada ya timu ya maofisa kutoka shirika la Reli Tanzania kufanya mazungumzo na wanakijiji wa Mtego wa Simba pamoja na serikali ya wilaya ya Morogoro, kazi kubwa ya kuhamisha makaburi ilianza kutoka sehemu ambapo marehemu alizikwa na kuhamishwa sehemu ambapo serikali ya kijiji imetenga kwa ajili ya kuhifadhi miili ya marehemu hao. Na lengo kubwa la kuhamisha makaburi haya ni kuacha eneo liwe wazi ambalo shirika la Reli Tanzania limeshakwisha kutwaa sasa. Na kazi kubwa sasa hivi ni kazi ya miundombinu ya umeme kutengenezwa na kuanza kufanya kazi mara tu reli hii ya kisasa itaanza kufanya kazi. TRC Reli TV imefanya mazungumzo na viongozi wa kijiji pamoja na wananchi, ambapo wameelezea kwa upana kabisa zoezi hili lilivyofuata mila na desturi pamoja na imani za marehemu waliokuwa wamelala katika eneo hili.
Nimeteuliwa na viongozi wangu wa dini kama kusimamia zoezi hili la ufukuaji na uzikaji wa makaburi. Makaburi haya ni asilimia 95 waliozikwa hapa ni Waislamu, na hivyo basi zimefuatwa sheria zote za Kiislamu na taratibu za Kiislamu. Bi maana sheria ya kwanza, Muislamu anapotaka kuzikwa laiti kama lasi, yani kibla ulinganiwe na kichwa chake kielekee kibla. Hakuna zoezi lingine za kuzadia, kwa sababu maiti tena asaliwi baada mara mbili, hakuna tena dua la kusalia au swala ya maiti tena haipo, bali kuchukuliwa mwili wake na kuhifadhiwa sehemu nyingine. Litafuata dua na taratibu alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba waombeeni dua marehemu zenu pindi mwazikapo na mwatolee sadaka. Kwa hiyo zimefuatwa taratibu zote za Kiislamu.
Kwanza napenda kuwashukuru viongozi wa reli ambao wanasimamia mradi huu kwa sisi vibarua tunaochimba na kufukua na kwenda kuhifadhi. Kwa kweli tunashirikiana nao vizuri, hela wanatulipa kwa wakati, hakuna usumbufu wa aina yoyote, hakuna hata mtu mmoja aliyedhulumiwa. Kwa sasa hivi tunapewa hela zetu vile inavyotakiwa na muda mwafaka. Vile vile nawashukuru wachimbaji wenzangu ambao ni kikundi cha wachimbaji makaburi cha Mikese kwa ushirikiano tunaoonyesha, hakuna ugomvi wala hakuna kelele, tunafanya kazi vizuri na tunaomba Mungu atuendeleze tuishi vizuri kwa amani na salama.
Kwanza ni mzee mmojawapo wa kutambua kwamba sehemu hizi zilikuwa ni asili za hawa waliopo. Lakini kwa bahati nzuri rais kaingia madarakani, tuna sisi tunahitaji maendeleo. Basi moja ya maendeleo tulipitisha umeme hapa. Mjadala ambaye wetu umekwenda vizuri zaidi, tumejadiliana na taasisi ambayo ilikuwa inashughulika na umeme. Hadi sasa hivi tumefikia ahadi ambaye tunadiana, tunaanza kutoa marehemu hawa na kuwapeleka sehemu nyingine. Lakini sehemu nyingine hiyo sio mbali sana, ni sawa sawa miguu mitano, baadaye tunasogeza miguu mitano tunasogeza. Na tutashukuru sana kwa sababu maendeleo ndio tunahitaji katika hapa Tanzania. Kwa hiyo bado tunaendelea vizuri tu, pamoja hatujamaliza, lakini mwendelezo wetu unakuwa mzuri. Bado tunaishukuru sana utangulizi wa baada ya kutawala bwana huyu Magufuli. Tunashukuru mambo mengi yanabadilika, watu wote tunapata haki zetu sawa. Hicho cha kushukuru sana. Mungu yambariki, tuendelee naye kwa sababu Mungu ndio mwenye uwezo, hakuna tena mwingine.
Kimsingi zoezi limeendelea vizuri, hali ni shwari, kumekuwa na utulivu katika mahali hapa. Tuko na timu ya maafisa afya katika ngazi mbalimbali kuanzia ngazi ya kata hadi ya wilaya na ngazi ya mkoa pia. Tunaendelea kusimamia na kuhakikisha kwamba taratibu zote zinafuatwa, na kama ambavyo mnaweza kujionea wenyewe kuna ushwari na zoezi linaendelea na kanuni zote za afya ambazo zimeelekezwa zinazingatiwa, na mpaka sasa tumekaribia, tuko nusu ya zoezi na zoezi linaendelea vizuri, tunaamini tutamaliza salama.
Naam mtazamaji, bila shaka umesikia mambo mbalimbali kutoka kwa serikali ya kijiji cha Mtego wa Simba, ambapo wananchi pamoja na serikali wameweza kushukuru kwa umoja walioonyesha na ushirikiano katika zoezi hili zito. Nikiripoti katika eneo hili la tukio kwa niaba ya mpiga picha wangu Hassan Mbonde, mimi ni Musa Kadiko wa TRC Reli TV.
Reli yetu kwa maendeleo yetu.